Kutendewa miujiza haraka kwa ajili ya Injili. Kuna wengine wanatendewa muujiza polepole baadaye kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu huyu alikuwa amekaa pale kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanatendewa ghafla haraka ili injili iendelee, wakaendelee kueneza injili, watu waendelee kuja. Na kuna wengine wanatendewa polepole wakiwa pale kwa ajili ya madhabahu ya Mungu. Huyu ndo alikuwa mmoja wao, alikuwa amewekwa pale for 38 years kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatulia kwa ajili ya madhabahu, hakuvunjika moyo, lakini mbingu ilikuwa inajua. Hiyo ndo maana ilibidi tatizo lake halikutatuliwa na malaika, lilikuja likatatuliwa na Yesu mwenyewe. Uzuri wa kukaa kwenye madhabahu yenye nguvu na utulie. Kuna jambo unaweza ukatendewa ambalo usingewahi tendewa, ungeondoka duniani kabla kutendewa, lakini kwa sababu umetulia katika madhabahu, kuna jambo hushukiwa na Yesu mwenyewe katika maishani mwa mtu, akalitatua pole pole mwenyewe, akaliondoa once na ikawa ni mwisho kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa panatufundisha kutulia katika madhabahu ya mbingu ya iliyo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alipokuwa mtu mkubwa akapewa wito aende akawatoe wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoenda pale kwa Farao na ishara zote ambazo alipewa na Mungu, wale watu walichallenge na Farao na ile wale watu walichallenge Musa na ile muujiza yake amepewa na Mungu. Ni nani? Ni wachawi. Wale wenye waligeuza nyoka kama ya Musa ni kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Sema wachawi.
Wachawi.
Wachawi ndio ambao walimwambia Farao, hata sisi tunaweza fanya. Na Farao alimuita wachawi, fanyeni, wakageuza nyoka mara hiyo. Wachawi walichallenge miujiza ambayo Musa alikuwa amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umenipata hapo?
Amen.
Pingamizi zote. Mchawi anaweza akajigeuza spiritual husband. Mchawi anaweza akarusha pingamizi kazini kwako. Mchawi anaweza kukufanya hata usiajiriwe hasa. Mchawi anaweza kufunga usipate mtoto. Yule yule mchawi anaweza kurushia umaskini. Huyo huyo mchawi akiwa mwanamke anaweza kujigeuza mwanaume. Yaani ni mtu ambaye ako ni mchawi, ndio maana akaitwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kama kuna kitu ambacho huwa kinapambana na mtu katika maishani mwake ambaye ni Mkristo, huwa ni mchawi. Na kama kuna uwezekano pingamizi, kama kuna ombi hili ambalo nakwambia uombe, umwambie mchawi aondoe mikono yako kwenye anga ya maisha yako, iwe ni kwa biashara yako, kwa fedha na nini, waambie aondoe pingamizi zake huko, na la sivyo mtupie moto. Hilo ndio ombi la kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaanisha nini? Kama kuna kitu fight nacho, ni fight na adui yako, kwa sababu akikupata na kuua, hata kubembeleza. Akipata chance anakuua, hakubembelezi hata kidogo. Sasa kama akipata chance anakuua, inabidi upigane naye, na kama ni kupigana naye, usipigane naye kushindwa, fight to win. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu adui ndiye ambaye anakutafuta wewe, si rafiki yako ambaye anakutafuta, ni adui ndiye ambaye anakutafuta wewe. Sasa ikiwa kuna pingamizi katika maishani mwako, huyo huyo ndo mwenye amezirusha, huyo adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza rusha kwa ndoa, kashangaa umeshagonganishwa kwa ndoa mpaka talaka imejitokeza hapo pa. Anaweza akaingia kwa makovya akaanza kukuchukia. Adamu hawezi fanya kitu bila kuvaliwa na roho. Huwa anaingiwa na roho, alafu ndo anabadilika sasa, anaanza kufanya. Anaamriwa na lile roho afanye yale mambo ambayo hana haja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, mimi yule mtu yule nilikuwa sina haja naye, lakini nashangaa kabisa. Nilikuwa sina haja naye, lakini nashangaa hata sijui vimekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ule wakati ambao alikuwa hana haja naye, alikuwa ni roho ndo linamchota ufahamu, anachukia. Ukiona mtu anakuchukia, kwa upande mwingine usimkasirikie. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaweza kuwa unamkasirikia, kumbe kwa ule wakati ambao ameinuka na hasira, lile pepo liko ndani yake. Sasa unamuona haogopi, anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nasema sijui ni pingamizi gani katika maishani mwako ambazo unapambana nazo. Je, ni kutanguliwa kama huyu mtu? Kama vile mama mchungaji ameshuhudia, yeye alikuwa anapambana na anga ya kutanguliwa. Ndugu zake wameenda, naye ni mkubwa, amebaki pale pale.
Wako watu wana hiyo hali ya kutanguliwa. Wadogo zako wanaolewa, wewe unabaki pale pale. Mwingine wadogo zake wanapata kazi, yeye ni mkubwa na hajapata kazi, wenzake anang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anang'ang'ana tu. Mwingine kwa familia hakuna hata mtu mmoja mwenye kazi kubwa. Mchawi alifinyilia kila kitu akakiweza kabisa. Hakuna mwenye ana kazi kubwa. Mbali na hivyo, hakuna hata mwenye anapata ajira. Kila atakayepambana ni kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hizi pingamizi? Shetani ametumia anga kuzima watu wengi sana. Na kama kuna kitu ambacho shetani uzima, nyota huizima. Ndiposa nimetangulia kusema alipozaliwa Musa, tangazo lilitangazwa watoto wauliwe. Na watoto walikuwa wamezaliwa kabla. Watu wa Kiebrania walikuwa wanazaa watoto hata kabla. Alipozaliwa Musa, tangazo ikatangazwa. Huenda ikawa inapofikia wakati wako kuna mambo anainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa wenzako hakuna chochote. Wakati kama ni mwenzako hakuna lolote. Lakini inapofikia wakati wako unainuka. Kama zamani watu walikuwa wanapelekwa katika makoleji mbalimbali wakisomea kazi kwetu. Lakini ilipofikia zamu yangu ukaanza kuinuka, oh, hakutapelekwa mtu college hapa. Hakutapelekwa mtu college hapa asome college alafu aje asaidie mamake, hapana. Unaona? Lakini waliwahi changia mtu mwingine wa kando akapelekwa college akasomea college vizuri. Lakini ilipofika wakati wa mwingine mambo yanainuka, na haya mambo yako mpaka leo. Inapofika zamu yako kunainuka, huyu anaongea hivi, yule anaongea hivi, yule anaongea hivi, ili yote 19 usifikie kule mahali kwenye ungefika. Bwana Yesu asifiwe. Ni pingamizi gani ambayo unaipitia katika maisha yako?